Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaelekea huko nchini Urusi ambapo rais wa taifa hilo Bwana Vladimir Putin ameamuru jeshi kuongeza ukubwa wa kikosi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametia saini amri siku ya leo Jumatatu kuongeza idadi ya wanajeshi katika jeshi la Urusi na kufikia 180,000 na kufanya jumla ya wanajeshi walio hai kufikia milioni 1.5 kwa msimu huu wa baridi ujao. Amri hiyo ambayo itaanza kutumika Desemba 1 inaweka idadi ya jumla ya wanajeshi ndani ya jeshi la Urusi kuwa 2,389,139 wakiwemo wanajeshi milioni 1.5. Pia ni alama ya upanuzi wa tatu wa jeshi tangu Putin kuzindua uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari 2022. Ongezeko la awali la wanajeshi lilijumuisha 137,000 mnamo Agasti mwaka 2022 na wengine 170,000 Desemba iliyopita. Upanuzi wa hivi punde unakuja huku Putin akizidisha onyo kwamba kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kulenga shabaha ndani ya nchi yake kungeiweka NATO katika vita na Urusi, ingawa mataifa ambayo yana nguvu kwa ajili ya kuiruhusu Ukraine kwa maana Marekani na Uingereza yamekata ombi la Ukraine la kurusha makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow katika ardhi ya Urusi. Kiongozi huyo wa Kirusi ameonya mara kwa mara kwamba msaada wa kijeshi wa nchi za kimagharibi kwa Ukraine unaweza kusababisha makabiliano ya nyuklia. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendelea kuzitaka nchi zenye nguvu za magharibi hasa Uingereza na Marekani kuipa silaha nchi hiyo kutokana na ukweli kwamba wakati huu Urusi imeendelea kuzingira maeneo mengi zaidi. Mwaka uliopita Rais Vladimir Putin aliamuru jeshi la nchi hiyo kuongeza idadi ya juu zaidi ya wanajeshi, lakini wakati huu pia anaendelea kuona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza idadi ya wanajeshi katika jeshi hilo la Urusi. Kuongezeka kwa nguvu za wakati wote za vikosi vya jeshi kunatokana na vitisho vinavyoongezeka kwa nchi yetu vinavyohusishwa na operesheni maalum ya kijeshi na upanuzi unaoendelea wa NATO, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika taarifa yake. Aidha, taarifa inasema kwamba agizo hilo halimaanishi upanuzi wowote muhimu wa kujiandikisha na kwamba ongezeko hilo litatokea hatua kwa hatua. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, amesema zaidi ya watu 452,000 mwaka uliopita waliandikishwa jeshini chini ya mkataba kutoka Januari hadi Desemba mwaka 2023. Vikosi vya pamoja vya jeshi vya NATO vinajengwa karibu na mipaka ya Urusi na mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga na silaha za makombora zinatumwa. Uwezo wa vikosi vya nyuklia vya NATO unaongezeka, taarifa ya wizara ilisoma. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Vladimir Putin. Wakati huu akipata vitisho zaidi kutoka katika mataifa makubwa ulimwenguni, basi anaona kuna haja ya kuongeza jeshi lake na kwamba jeshi hilo liwe kubwa zaidi katika kufanya makabiliano na nchi yoyote ambayo itaingilia katika anga zake ama itafanya mashambulizi katika ardhi yake. Wakati huu jeshi la Urusi litakuwa na wanajeshi karibia 2,389,139 licha ya wengine kuendelea na vita huko nchini Ukraine, lakini Bwana Putin anataka kuliongeza zaidi jeshi lake ili aendelee kujiamini. Unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii kupitia hapa hapa The World News. Utakuwa ukipata habari zote za kina za ndani na za nje ya mipaka ya Tanzania, habari ambazo zimechambuliwa kwa undani zaidi. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu, hususan masuala ya kisiasa.